Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme? Ni mimi mwalimu wako Mtema. Leo nimeanza rasmi kuwafundisheni theory. Mara nyingi mlikuwa mnapata madarasa ya practical peke yake, lakini nataka nikufanye uwe fundi ambaye umekamilika katika kila idara. Yaani ukikutana na mtu ambaye amesoma VETA, sawa, na wewe basi wote muwe same, sawa. Kwa hiyo nisikilize kwa makini kupitia darasa hili la leo ili uweze kupata kitu kichwani kwako. Nawapenda sana. Alafu moja ya watu ambao nawakubali ni nyinyi, mmekuwa watu ambao mnaelewa kweli kweli. Nikwambie kitu cha msingi ambacho unatakiwa ukizingatie ni kwamba usije ukasahau kusubscribe, kwa sababu usipo subscribe utapitwa na madarasa ambayo nitakuwa naweka. Okay. Theory. Theory kwa Kiswahili tunaweza tukasema ni nadharia, sawa? Kuna nadharia alafu kuna vitendo, maanake kuna theory and practical. Lakini sasa hivi nataka nikufanye wewe uweze kuelewa umeme ni nini, eh? Umeme ulitokana na nini? Nani ambaye aliugundua umeme na ilikuwaje? Sawa, hiyo ndo tunaita theory. Sawa. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kwamba sikio lako linatakiwa liwe makini kwangu, sawa, ili uweze kupata kitu hii leo. Leo tuna topic ya kwanza kabisa ambayo inaitwa aina za umeme. Sawa, aina za umeme. Umeme inawezekana ukawa unautengeneza, unautumia kila siku, lakini hujui kuna aina ngapi za umeme. Sawa. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, aina ya kwanza ya umeme ni alternating, sawa, alternating current. Sawa. Alafu pia kuna ya pili hiyo direct current. Sawa. Alternating current na direct current. Kwa hiyo mtu yoyote akikuuliza kuna aina ngapi za umeme, basi utamwambia kuna aina hizo mbili. Nitajie, utamtajia alternating current na direct current. Lakini kama hutaki kuongea haya maneno yote marefu, utaandika tu hapa kwamba kuna umeme wa AC, halafu pia kuna umeme wa DC. Sawa eh? Aina mbili za umeme, umeme wa AC na umeme wa AC. Mtu akikwambia sawa, umeshanitajia AC na DC, hebu niambie kirefu cha DC ni nini na kirefu cha AC ni nini? Ndio utamwambia AC ni alternating current, alafu DC ni direct current. Sawa? Kuna umeme mkondo mnyoofu, sawa eh? Tumeelewana? Hapo mbele mtakuja kuelewa umeme mkondo mnyoofu na mkondo geu ni umeme gani, sawa? Lakini mnyoofu na geu ni kati ya hivi hapa viwili, ila leo siwapeni hiko kitu. Mbele ya hili darasa mtakuja kupata hiko kitu, sawa? Kwa hivyo sasa tuna umeme aina mbili, AC na DC, sawa? Lakini pia umeme huu umegawanyika pia katika sehemu ngapi? Mbili, sawa? Aina mbili za umeme, lakini pia umeme umegawanyika katika sehemu mbili. Tuko pamoja eh? Okay. Umeme umegawanyika katika sehemu mbili. Ya kwanza tuna umeme wa single phase, sawa? Alafu pia tuna umeme wa three phase. Tumeelewana eh? Sasa basi huu umeme wa single phase ni umeme ambao asilimia naweza kusema 80 ya nyumba nyingi sana huwa wanaweka umeme wa single phase. Kwa hivyo leo tutaugusa umeme huu wa single phase. Sawa? Katika darasa lijalo tutahamia katika umeme wa three phase. Umeme wa single phase maana yake ni kwamba kuna live moja na neutral moja. Sawa? Na umeme huu wa single phase voltage yake ambayo inatoa umeme wa single phase tunaweza ukapata 215 volt. Sawa, kuna wakati mwingine inafika mpaka 220 volt. Kwa hiyo ukiwa na multimeter ukipima nyumbani kwako, sawa, kwenye circuit breaker pale umeme unapoingilia kutoka katika mita kubwa, ukipima pale unatakiwa upate 215 220 volt. Hii ni single phase.
Sawa. Lakini pia three phase, ukisikia three phase maana yake ni kwamba kuna phase ngapi? Tatu. Sawa. Phase ya kwanza ni red, ya pili ni yellow, ya tatu ni blue. Red, yellow, blue. Sawa. Hizi ni phase tatu ambazo zinapatikana katika three phase. Sawa. Single phase, huu ni umeme ambao hauwezi kuwasha mashine yoyote ambayo inatumia phase ngapi? Phase tatu, kwa sababu single phase yenyewe imetoa phase hiyo phase moja. Kwa hiyo haiwezi kuwasha mashine ambayo inatumia phase tatu. Kwa hiyo ikitokea umepata kazi ya kwenda kufanya ukaambiwa na mwenye hiyo nyumba kwamba baadaye nataka nije kuwasha mota za three phase au nataka nije kuweka mashine ya kusaga. Kwa hiyo ukishasikia tu hivyo, unatakiwa ujue kwamba hapo panahitajika three phase na sio single phase. Tumeelewana? Okay. Single phase kama nilivyowaambia ni 215 volt 220. Sawa? Hapa msha note kabisa. Eh? Mshaona aina za umeme mbili, alternating current, direct current. Umeshaandika. Yaani kama una daftari lako hapo ulipo unaweza ukaandika ukanote hivi vitu. Sawa? Lakini pia unaweza kurudisha nyuma video kama hujaandika hapa. Sawa eh? Ili uweze kunote katika daftari lako uwe unajisomea wakati ambao mimi sifundishi. Tumeelewana? Okay, nafuta hapa. Single phase ni umeme ambao unaweza ukawasha kila kitu katika nyumba. Sawa? Maana yake AC, kuka, taa, sijui friji, yote yanatumia phase moja moja. Kwa hiyo inapotokea sasa umepata kazi ya kwenda kupiga wiring labda, sawa, ukakutana na mtu ambaye anakuambia katika nyumba yangu nahitaji kuwe na AC ziwe 10, labda kuna lodge, kuna vyumba 10, anataka AC ziwe 10. AC namaanisha mimi sio alternating current hapa, sawa? AC ya air condition, sawa, zipo 10. Alafu anakuambia katika kila choo kuwe na nini? Kuwe na water heater, sawa. Water heater ziko ngapi? Ziko 10 pia. Ukipiga mahesabu yako ya AC 10, water heater 10, jumlisha taa ziko nyingi katika nyumba, halafu utakuta na mafriza na makamera, unapiga voltage. Kumbuka nimekwambia single phase inatoa 215 volt mpaka 220. Kwa ukikutana na nyumba ambayo ina vitu vingi kwelikweli, uiangalie na phase yako moja ambayo inatoa volt 220, itaweza kumanage vitu vyote hivi? Sawa. Ukishaona unakutana na AC nyingi, water heater nyingi, basi mshauri mteja wako aweke umeme wa ngapi? Wa 3. Sawa, 3 phase. Tumeelewana? Okay. Moja ya maswali ambayo nitawaachieni hii leo, nataka ucomment hapo chini. Umeme ni nini? Hili ni swali ambalo kila siku ambavyo nitakuwa nafundisha nahitaji mnijibu maswali ambayo nitakuwa nayauliza. Umeme ni nini? Umeme ni nini? Sawa. Kila siku unatumia umeme, kila siku unashika price, unaenda kufanya kazi za umeme, lakini unatakiwa ujue huo umeme unaotumikia ni nini? Sawa? Okay. Nikwambie ukishajibu hili swali umeme ni nini, ucomment hapo chini. Nitakuwa napitia kila comment ya majibu ambayo wote mtakuwa mmejibu. Sawa. Umeme ni kazi ambayo ni very simple. Sawa? Yaani katika maisha hakuna kazi rahisi, lakini zipo kazi ambazo ukituliza kichwa chako lazima uelewe na uone rahisi kabisa. Nyinyi ni mashuhuda, tangu nimeweza kuwafundisheni kuna kitu mnakipataga sana kutoka kwangu. Yaani unaona kabisa mbona kila kitu rahisi. Kuna watu ambao walikuwa hawakutarajia kuja kuwa mafundi, lakini walitarajia, Sasa hivi ni mafundi kwa sababu wameona kumbe mbona ni rahisi, sijui, lakini umeme ni rahisi kweli kweli ukinisikiliza. Kwa hiyo leo niliwafundisheni kwamba kuna aina mbili za umeme, sawa? Na umeme umegawanyika katika sehemu kuu mbili. Tumepata umeme wa AC na umeme wa DC, sawa? Kwa hiyo alternating current AC, huu ndo umeme ambao tunaotumia majumbani mwetu, sawa? Haijalishi umeme wa three phase, wa single phase, wote ni AC, sawa? Huu umeme unazalishwa hapa hapa Tanzania, sawa? Na sehemu ambako wanazalisha umeme Tanzania sasa hivi kuna vyanzo vingi sana. Huko Mtera huko kuna sehemu wanazalisha umeme, sawa? Lakini sasa hivi pia tuna umeme ambao wa makaa huko, kuna makaa mawe na hisi pia huko pia wanazalisha umeme. Kwa maana yake Tanzania sasa hivi kuna vyanzo vingi vya uzalishaji wa umeme wa AC, sawa? Umeme wa AC, tumeelewana? Na moja ya vitu ambavyo vinavyosababisha umeme kuzalishwa kwa Tanzania hapa, huwa tunatumia maji, yani maji ndo tunapata umeme katika substation zote za Tanzania kubwa kubwa zote wanatumia nini? Maji. Hata kipindi kile ambacho kulikuwa kuna mgao sana wa umeme, walikuwa wanasingizia kwamba maji, sio kwamba wanasingizia, ni ukweli. Maji yakipungua, maanake uzalishaji pia unakuwa mdogo. Kwa hiyo maji ndo chanzo kikubwa cha umeme cha Tanzania, sawa eh? Nitakuja kuelekezeni vyanzo vingine ambavyo vinazalisha umeme wa AC. Lakini umeme wa AC mtu akikuuliza sasa hivi, mwambie kwamba umeme wa AC ndio umeme ambao tunautumia majumbani, huo ndio umeme wa AC. Lakini pia umeme wa DC, huu umeme wa DC ni direct current, sawa? DC maana yake ni umeme ambao haupigi shoti. Huu umeme unakutandika shoti na unakuua. Lakini DC ni umeme ambao haukupigi shoti, sawa? Na DC inazalishwa vipi? Kuna betri, zile betri za gari ukipanda kwenye mabasi yale, sawa? Mule ule ni umeme wa DC. Taa zinawaka, TV zinawaka, ni umeme wa DC. Lakini umeme ule wa DC kuna kitu kimoja kinaitwa inverter. Inverter kazi yake ni kuchange umeme, unaingia wa DC lakini unatoka umeme wa AC. Unaweza ukajiuliza, mbona sasa hivi kwenye mabasi ya mikoani wanafunga vingamuzi vya Azam? Ina maana kingamuzi kinawaka kwa DC? Nikwambie, hakuna chochote kile ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kuingia umeme wa AC kikawaka na DC. Ila umeme huwa una tabia ya kubadilika. Umeme wa DC ukiingia kwenye inverter unatoa umeme. Inverter kazi yake ni kutoa umeme wa AC, inaingiza DC, inatoa AC. Kwa hiyo kwenye mabasi yote ya mikoani, nikwambie sasa hivi, ukiona kuna basi lina Azam TV, sawa, mule ndani wana inverter. Inverter inaingiza umeme wa DC alafu inatoa umeme wa AC. Ndio maana kingamuzi cha Azam kinafanya nini? Kinawaka. Tumeelewana? Kwa hiyo DC tuna betri, sawa, tuna solar hivyo hivi. Hii ndio solar yenyewe. Solar ni tunaita DC, lakini solar kazi yake hii ni kuchaji betri. Huko mbele mbele tutakuja kuwafundisheni solar, sawa? Lakini betri ndo DC. Huu umeme au kupigi short. Tumeelewana? Ukikutana na wiring imepigwa kwenye nyumba, kuna solar, kuna mabetri, sawa? Ukishika mikono yako miwili, ukishika positive na negative kwenye betri, haupigi shoti. Lakini ukiweka taa ya DC itafanya nini? Itawaka. Kwa umeme wa DC huwa haupigi shoti. Nitakuja kuelekezeni kuna namna huu umeme ukiushika au unakupiga shoti, kuna namna, sawa, lakini sio ukakuta beti tu imekaa ukaishika ukaipiga shoti. Hapana. Huko mbele mtakuja kupata vitu vingi sana kupitia darasa hili la umeme, sawa. Nimepanga kuwafundisheni theory muweze kujua kila kitu kinachohusiana na umeme. Kwa hiyo huu umeme wa DC, mtu akwambia, akikuuliza chochote mwambie umeme wa DC huu kuna mabetri, masola, hivyo na vitu vingine nitakuja kuelekezeni hapo baadaye. Lakini AC ndio huu umeme ambao tunautumia. AC waya ukiushika utakupiga na shoti, sawa eh? Lakini huo waya kuna namna ya kuushika. Waya wa moto Ukiushika ukiwa peku peku utakupiga short, kwa sababu utakuwa umekamilisha mzunguko. Lakini ukiwa chini huko safety, yani maana yake una kiatu kigumu ambacho mguu wako haugusani na ardhi chini, ukishika waya mmoja wa moto hauwezi kupigwa na shoti. Sawa, waya huo usije ukaenda ukajaribu huko ukachukua ukashika waya wa moto na neutral, tutakuzika. Sawa eh? Kwa hiyo nikwambie tu tukutane katika darasa lijalo. Na pia nahitaji munijibu swali langu ambao nimeulizeni, umeme ni nini? Sawa, kwenye comment hapo nikwambie wewe ambaye unahitaji kufanyiwa kazi popote ulipokuwa, wewe nipigie simu katika namba zangu hizo hapo chini, nitakufanyia kazi ya uhakika kweli kweli, haijalishi uko wapi, popote pale utakapokuwepo. Don't forget to subscribe. Thank you.